Ruto must go! Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go! Ruto must go!
Ruto must go!
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ruto kuweza kuvamiwa upande wa Bomet na wananchi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kupigiwa mayowe zaidi na wananchi upande wa Bomet, ambapo alikuwa amejifikisha upande ule wa Bomet na wananchi walionekana kuweza kumpigia mayowe haswa, wakimuita mwizi, wengine wakisema Ruto must go. Basi ni wazi ama ni wazi kuonyesha wananchi walikuwa na hasira zaidi na zaidi, huku akijaribu kuwatuliza, basi walionekana kuweza kupiga mayowe zaidi na zaidi, na baadaye kusababisha mkutano kwanza utulie kidogo, na baadaye ndiye aliweza kuwaongelesha baada ya muda mtulivu wa kutulia. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Ruto must go! Ruto must go!
Ruto must go!
Ruto must go! Ruto must go!
Ruto must go!
Hivi jana ukikumbuka vizuri, Rais Ruto alikuwa upande wa Homa Bay ambapo aliongelelea mambo ya utekaji nyara, ambapo Homa Bay walionekana kuweza kumkaribisha vizuri sana upande ule. Hakukuwa na siasa ama ghasia yoyote ilikuwa inamzuia yeye kuongea, ambapo aliweza kuongelelea kuhusu abduction ama utekaji nyara ambao umezidi kuendelea nchini Kenya, na kuweza kusema ataukomesha zaidi na zaidi, na kuwaomba wazazi waweze kuchunga watoto wao. Ameweza kuwauliza pia vijana waweze kufanya vitu vya maana mitandaoni, si kukimbia kuandika ama kuunda vipicha ambavyo vinafanana na watu na baadaye kuweza kuvianika pale mitandaoni. Aliweza kuongea na kuomba wananchi wawe watulivu, kana kwamba yeye na serikali yake wamejiandaa. Haya ndio maneno aliweza kuyasema.
Nawauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba, na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Ni wazi ukiangalia vizuri, basi Rais Ruto ni mtu ambaye anazidi kufanyia wananchi kazi, ambapo wananchi wanaonekana kuweza kusema maneno yake ni ya kuongea tu, ila hakuna jambo ambalo Anafanyia wananchi kazi nalo. Hivi juzi alikuwa upande wa Mumias. Kumbuka upande wa Mumias aliwaahidi wakaazi wa huko kana kwamba atafufua kiganda ama kiwanda ambacho kilikuwa kimeanguka. Kumbuka Mumias kulikuwa na kiwanda cha sukari ambacho kilikuwa kimeporwa na watu kadhaa binafsi, ambapo Rais Ruto alionekana kuweza kujifikisha huko na kuwaahidi kana kwamba yeye yuko gangari na hatakubali kiwanda hicho kiweze kufurisika zaidi na zaidi, ye mwenyewe akiweza kuona. Aliwaahidi wananchi wa Mumias na baadaye hakuna jambo ambalo lilionekana kuweza kufanyika mpaka wa sasa. Kiwanda kile kikaonekana kuweza kuanguka kabisa. Ni maneno ambayo aliweza kuahidi wananchi upande wa Mumias na baadaye hakuweza kutimiliza, ambapo wananchi wanaonekana kuweza kukerwa naye zaidi na zaidi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule akiwaeleza.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewaambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi.